Kumekuwa na tetesi za Jonas Mkude kujiunga na timu ya Yanga kwa dirisha hili kubwa la usajili, na tetesi hizi zimethibitishwa na mwandishi wa Azam TV Gift Macha. Habari nzima iko hivi: tetesi aliyekuwa kiungo mkabaji wa miamba ya soka nchini Simba, Jonas Mkude amehusishwa na klabu ya Yanga. Kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, Mkude ni miongoni mwa wachezaji waliopewa thank you ndani ya Simba, lakini hata hivyo mashabiki wa soka walipokea kwa tofauti, wakiamini alistahili kuagwa kwa heshima Msimbazi kutokana na muda aliotumikia timu hiyo. Inadaiwa Jonas Mkude ameandaliwa zaidi ya milioni 300 na Singida Fountain Gate FC ili ajiunge na Bernard Morrison, lakini mchezaji huyo amekataa ofa hiyo. Kukataa ofa ya mamilioni kutoka Singida kunachochea tetesi za Jonas Mkude kutua Jangwani kwa wananchi. Na Gift Macha kuthibitisha habari ya Jonas Mkude kujiunga na timu ya Yanga ameandika hivi: kuna uwezekano mkubwa wa Jonas Mkude akasaini mkataba wa mwaka mmoja na Yanga, kuna uwezekano mkubwa. Hii ni nukuu ya Gift Macha, mwandishi wa Azam TV, akithibitisha Jonas Mkude atajiunga na Yanga mara baada ya kuachana na timu ya Simba ambaye ameitumikia kwa zaidi ya miaka 10. Je, wewe una mtazamo gani katika hili? Jonas Mkude, watu wengi kuagwa kwake wamezua taharuki huko mtandaoni, wakisema Jonas Mkude kwa heshima aliyotengeneza Simba kwa zaidi ya miaka 10 anastahili kuagwa kwa heshima na sio kuagwa Instagram kama Simba walivyofanya. Lakini Ahmed Ally, msemaji wa Simba, yeye amesema utaratibu huo utaandaliwa wa Jonas Mkude kuagwa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.